Kwanza habari yako?
Habari yangu ni nzuri, nashukuru Mungu kama niko mzima.
Kwema kabisa.
Kwema kwema, alhamdulillah.
Kwa majina yako, wa faida watazamaji wanataka kujua majina yako, unaitwa nani?
Mimi bwana, majina yangu naitwa Cheka Saleh Solo Singi Limo Mfaume Mwanimwani Ngaleni Digalu Wadigogogo Jogaya Bangu Silo Mkoma Nyamazikola Utobwa Tobwa Mwiti Mdao Paladeka au Nyoke kila waisi. Awe marehemu mtarajiwa na weli na kuhusu hilo hapo au mwananchi namba moja Tanzania.
Mbona jina lako limekuwa refu sana kiasi?
Ndio hivyo, nina jina langu, nina la baba, nina la babu, babu ana babake, babake babake, babu ana babake, ana babu yake, ana babu yake za baba mpaka itakuendelea. Kama mimi hapa labda na miaka tunasema 68 67. Lakini miaka 500 ya nyuma au miaka 1000 ya nyuma kulikuwepo kuna nani? Watu walikuwepo. Ehe, kwa hiyo habari ndio inakuwa, ndio maana naitwa Cheka mpaka namalizia hiyo hapo.
Au sio? Sasa juzi tumetoka kushuhudia mchezo Yanga dhidi ya MC Alger kwa Mkapa, Yanga ikipoteza mbele ya MC Alger. Hii ni hatua, si hatua nzuri nahisi kwa timu ya Yanga. Kwako kama shabiki unasemaje baada ya Yanga kukosa nafasi ya kuweza kufuzu hatua ya robo fainali kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika?
Basi ndugu yangu, mimi kuna kitu kimoja nataka nikuulize au nataka nikufahamishe. Tena uwe msikivu na uwe muelewa sana. Unajua soka tunasema linaendelea kuwa soka au vipi? Ndio maana linaitwa nini soka au vipi bwana? Kwa hiyo matokeo ya Yanga yale aliyoyapata yale ya tunasema ya juzi si ya majuzi au vipi? Ile ndugu yangu lazima nikwambie kitu kimoja, ile ni moja ya mpira au vipi? Ndio maana mpira umeambiwa una malengo mangapi? Matatu. Kuna kushinda, kuna kutoa draw na kuna kufungwa. Lakini Yanga alipoanzia na pale alipofikia, mimi mwenyewe binafsi sawa, nimeumia nikiwa kama mwana Yanga, nilivyokuambia mwana Yanga namba moja Tanzania, lakini bado ninasema kwamba mimi sijavunjika nguvu na Yanga yangu nina imani nayo na timu yangu ile ile nina imani nayo na nina matumaini kabisa Yanga hapo ilikofikia sasa, kuna vikombe viwili hapa vinakuja, kuna FA tunasema na NBC au vipi? Yanga hivi vitu lazima atavichukua kwa sababu Yanga sasa hivi atakuwa anaingia uwanjani tunasema kama mbogo yule aliyojeruhiwa baada ya kupigwa si tuseme na mkuki na mshale, sasa akapigwa na rungu. Sasa balaa lake ndugu yangu hiyo inakuwa ni balaa, unanielewa hapo?
Nakuelewa vizuri mzee.
Ehe, na kingine nataka nikufahamishe kitu kimoja. Unajua kuna wengine soka, mimi hapa nilipokufahamisha umri wangu ndio hiyo hapo naitafuta 70 hapo umri wangu au vipi? Na mpira mimi nishauanza kujua siku nyingi au vipi bwana? Yanga mimi nishaishuhudia Yanga hii, Yanga ikichukua kombe ndani ya Kampala ya Uganda. Said Mwamba Kizota kule anafunguka, anafunga magoli mawili Miaka hiyo kina Jonas Edibily Lunyamila.
Miaka hiyo.
Hata hao wapembeni wenzetu wanaopiga kelele kama vile kula usiku awali au vipi? Si wajawatukana useme yala kwa sikutoi au vipi? Maana tuna wenzetu fulani hawa wanajulikana, sije kama kula awali au sije kama wanakula au siseme, maana mimi mpaka sasa hivi hawa watu nashindwa kuwaelewa elewa. Unanisikia wala?
Nakuelewa.
Yanga ashaleta kombe ndani ya Kampala ya Uganda kalileta hapa au vipi bwana? Hata huyo mwana ndugu huyo sijui hata kama wewe una kumbukumbu yoyote, Simba alishawahi kulipandisha ndege kombe lolote, hata ile kombe la juisi ndani ya nje ya nchi akalileta hapa. Labda wewe binafsi unayo kumbukumbu hiyo au alishawahi kufanya hivyo hata mwaka mmoja? Nadhani hicho kitu hakuna achofanya kitu kama hicho. Kwa hiyo Yanga itaendelea kuwa nzuri na jambo lile lililotokea kwa Yanga tutaendelea kujifundisha, lakini hapa mwingine anafurahia na mwingine anachukia, lakini huyu mtu mwingine wa pili anafurahia sasa hivi mbele ndo anakuja kuchukia zaidi. Kwa sababu mimi tena sasa hivi sina msalie ndugu yangu, ninayokutana nayo mbele amna sijui Tabora, maana wao ndio wanamzungumzia. Hakuna mtu sijui Azamu, wao ndio wanamzungumzia. Hakuna mtu ndio huyo wewe si Mzaramo anaitwa Nyamang'ulu. Nyamang'ulu yani ndio ule Simba wa kupiga piga kelele, na siku zote mimi nakwambia Tanzania mesitukani. Rais Julius Kambarage Nyerere yupo mpaka sasa hivi na Mama Samia. Najua wakati hapo utajua kuna wanne, kuna Mwinyi, kuna twende kazi.
Sasa mzee wangu, mimi na swali moja.
Na niuliza tena.
Kipindi kabla mechi ijaanza, matumaini yalikuwa makubwa sana kuanzia kwa msemaji, kuanzia kwa benchi la ufundi, kutoka mpaka kwa kocha, mpaka kwa wachezaji. Ni kipi ambacho kiliweza kusababisha mkapoteza mchezo huo wa MC Alger na nyinyi Yanga?
Nikwambie kitu sasa. Unajua unapokwenda kulima una mafanikio yako, mategemeo yako, unasema nitalima na nitapanda nitavuna.
Sasa nini ambacho kilisababisha mkapoteza?
Tulipokuja kupoteza moja wa soka ndugu yangu. Ila kingine wewe angalia pia kuna swali moja nikuulize. Hapo usiniulize, kuna swali moja. Simba wale waliwapa ndizi, zile ndizi walibeba kwenye kitunga walitoka nazo wapi? Na zile ndizi walienda kulia wapi? Hebu nikuulize swali. Baada ya mechi kuna ndizi zinaliwa kule.
Wale CS Constantine.
Walikuwa na ndizi ndugu yangu.
Sijui vilikuwa vichanga vitatu zile, sijui vinne, ndizi za laki kama ya klabu yangu njano, wakaingia nazo ndani kule, wakati wanashuka katika kosta lao, maana nimewashuhudia mpaka wanashuka kwenye kosta na ndizi hizo wameshika kwenye kitenga kile kitanga kile, wanaingia nazo ndani, rafiki yako. Sasa nikaona hii hapa inakuwaje? Alafu nina wasiwasi huyu mtu huyu ujue anakuwaga na kauli mbaya sana.
Nani?
Huyu wa kupiga kelele ovyo anaolialia huyu.
Nani?
Huyu Simba Sports Club. Si alifanya mazoezi yake pale, ndio kesho yake tunacheza mechi. Sasa ule uwanja ule aliujambia.
Nani
huyo? Simba Sports Club alijamba pale. Kule ndugu yangu ule uwanja kautia nuksi, kautia nuksi. Wewe angalia timu ya Yanga mpaka wewe unapokufahamisha mpaka sasa hivi ninavyokuambia katika timu bora Tanzania ni Yanga, ni Dar es Salaam Yanga Afrika ndio timu bora ya kwanza na ndio timu moja inayocheza mpira wa kueleweka. Hata kama huyo Simba anapata matokeo ndio ili mradi alioshinda kashinda au aliolima kapata. We mfumo wa Simba kuna mpira gani wa maana pale unaochezeka?
Watu wanasema hivi, Yanga mnabidi mjifunze kwa Simba kwa sababu wao wamefuzu hatua kama hii ambao wamefuzu sasa hivi mara nyingi kuliko nyinyi.
Twende kazi. Ah, sio kweli. Niambie mwaka gani Simba ukiondoa ile kombe la kafu alicheza fainali na Stella kaja kuzalilika hapa hapa mbele ya marehemu wetu Alhaji Hassan Mwinyi, kafungwa na Bolizozo hapa goli 2. Ile kombe la nini la kafu? Maana tulikuwa na klabu bingwa barani Afrika, tulikuwa na kombe la washindi, tulikuwa na kombe la kafu. Unanisikia bwana? Kombe la kafu na washindi lote likaunganishwa muunganisho kundi hilo moja au vipi? Ndio Yanga kafika fainali. Sasa Simba mwaka gani kombe li hapa kafika fainali ukiondoa lile kombe la kafu la Stella vijana wa nini wa Nigeria, si wa Nigeria yule pale Abiola, Moshood Abiola lile pale. Aniambie mwaka gani Simba kombe li hapa akalicheza hata fainali? Ndio kwanza kaingia robo fainali mwaka huu wa kwanza.
Sasa mzee wangu, Turudi ligi kuu.
Twende kazi.
Nini matarajio yako kwa timu yako ya Yanga?
Matarajio yangu ndugu yangu ndio nimekwambia Mzalamu, kuna mesali wanasema kinogile mduhu. Yaani kinogile mduhu.
Maana yake?
Kwa hiyo wewe hata kama una Mzalamu mwenzako pembeni muulizie, yaani kinogile mduhu, yaani kilokuwa kizuri sasa hivi tena hakuna. Kwa hiyo kilichokuwepo yoyose kwenda kukala kulongozi ni kubuna tu, atayokaa mbele ni kutandika tu. Hatujui mgodi, hatujui si Mnyamwezi, hatujui katoka Tanga na wengineo, ni kutandika tu. Safari iendelee kama Mama Samia wetu anaposema, kazi iendelee na sera Dar es Salaam Yanga Afrika ndio hiyo hiyo, kazi iendelee. Hapa ni kazi, mwendo mdundo, mbele kwa mbele, kurudi nyuma nini mwiko.
Ah bwana Fadha, asante.
Ah, nawe nakushukuru kwa kupata usikivu na kuweza kunisikiliza kabisa.